Karibuni sana ndugu wadau. Leo hii tuna mgeni mmoja muhimu sana, Kidoa Salum, mwigizaji maarufu sana kuliko ni wote Tanzania nzima eti.
Yes. Yeah.
Kwa hiyo tunafanya naye interview ambayo tunazungumzia mambo mengi sana na hasa katika masuala mazima ya maisha ya msanii yanakuwaje na jinsi gani anaweza kufanya maisha yake nje ya usanii kupambana, kwa sababu hatutaki maisha ya fake zone, tunataka maisha ya halisi. Karibu sana katika EBM Swahili. Kuna chaneli mbili ya Kiswahili na Kiingereza. Kwa hiyo tutafanya kwenye ya Kiswahili ambayo ni EBM Swahili.
Okay.
Ya, kwa hiyo tutakuwa tunafanya video hizi hizi kwa kuwahoji watu wengi, lakini nashukuru sana kwa wewe kuweza kukubali kufanya mahojiano. Enjoy mahojiano haya hapa. Waambie subscribe basi.
Msikose kusubscribe YouTube channel ya EBM Swahili.
Asante sana Kidoa. Aya, leo tuna mgeni hapa, hahitaji utambulisho mkubwa sana, lakini itabidi tumtambulishe katika chaneli yetu hapa. Karibu sana Kidoa.
Asante.
Tuna mambo mengi sana kuuliza ambayo yanahusiana na maisha ya usanii, lakini vile vile maisha kama mwanamsanii, ukiwa msanii mwenyewe maisha yako yanakuwaje? Kwa watu ambao hawakufahamu, wewe ni nani, jina lako na unajishughulisha na nini?
Jina langu kabisa naitwa Asha Salum. Ila jina la uigizaji ama jina la sanaa naitwa Kidoa.
Lakini kwenye Uba.
Okay, na kwenye Huba wananitambua kama Tima.
Okay. Umeigiza kwa muda gani mpaka sasa hivi tangu umeanza?
Tangu nimeanza mpaka sasa hivi naweza nikasema ni miaka 8 kama sikosei.
Okay. Na kabla hujaendelea, nafahamu kwamba ulikuwa mshindi the Sexiest Girl wa Tanzania. Ilikuwa mwaka 2016 ya.
2016, 15 kwa 16.
Yeah. Hongera sana. Ile title iondoke, ni kama ukishakuwa balozi. Okay. Na kuigiza, wewe kama kuigiza ulitokea kujifunza labda darasani au ni kwamba ni ile natural talent umezaliwa nayo au kitu gani kilichokushawishi wewe kuingia kwenye kuigiza?
Naweza nikasema ni kipaji ambacho nilikuwa nacho. Sikujifunza wala, yani ni kitu ambacho nilikuwa napenda kutoka moyoni.
Okay. Na either ni movie au series ya kwanza ile siku kwanza unatokea kwenye TV ilikuwaje kuwaje? Ulilala, ulipata usingizi?
Kwanza sikutokea tu moja kwa moja kwenye movie au kwenye tamthilia, nilianza kwenye video vixen.
Yeah. Yeah.
Kwa hiyo nilitokea huko. Nakumbuka mwaka 2015 nikafanya nyimbo ya Akadumba, yani wa Mitego. Hiyo ndio nyimbo kubwa ambayo nilifanya, ilinitambulisha watu kunijua kama Kidoa. Na nilifanya hivyo kwa sababu nilikuwa nataka connection ya kuweza kuingia huku kwenye movies na tamthilia nini, vitu ambavyo nilikuwa napenda kuwa mwigizaji zaidi kuliko huku ambapo nilipokuwa kwenye Vixen.
Okay. Tumefahamiana mimi na wewe kwa muda mrefu sasa hivi. Nadhani tulifahamiana effectively ilikuwa around hiyo mwaka 2015 16, na tulifanya production moja kwenye masuala ya kuwa model katika duka la EBM.
Yes.
Swali nataka kukuuliza hapa ni hili hapa. Watu wengi ambao kishakuwa maarufu ni ngumu sana kujibu message ya mtu, na mtu mwenyewe unakuta una subscribe, una followers 1000, 2000, elfu ngapi. Lakini wewe ni kwamba nilivyokuandikia message kwamba nataka tufanye kazi fulani, au hata kama leo bwana naomba tufanye interview, hakukuwa na hesitation kwamba okay njoo tufanye au nini, bwana mimi niko busy, mambo gani? Kitu gani kinachokufanya kwamba japokuwa wewe ni maarufu lakini unaendelea kuwa humble, yani bado unaendelea kuamini kwamba unaweza kufanya mambo mengine kama mtu wa kawaida?
Yes, unajua kuhusiana kwanza na labda mtu akudie, ni kweli hata mimi mwenyewe sio kila messages huwaga najibu, hapana. Ila wewe ulivyoni DM ulienda direct, bwana mimi ni fulani na shida hii na hii na hii. Inakuwa rahisi pia mtu kujibu ile DM, lakini sio tu wapo wale wa hey, uko poa, hey.
Hi.
Hata mimi mwenyewe pia ni mtu ambaye sijibugi DM kwa haraka, lakini kama mtu yuko straight, hello, labda mimi mwandishi fulani kutoka gazeti fulani au media fulani nataka kufanya interview na wewe. Kwa hivyo hapo napata na mimi akili ya haraka haraka ya kumjibu yes or no. Kwa hiyo inakuwa rahisi.
Yeah. Okay. Na kwa ujumla umekuwa katika game muda mrefu mpaka sasa hivi. Lakini Kila kazi yoyote ile pale na changamoto zake na ina mafanikio yake. Tukianza na mafanikio, wewe unaona mafanikio gani ambayo umeyapata kwenye sanaa kwa ujumla wake?
Mafanikio ni makubwa sana.
Ndio.
Ukiachana na mafanikio ya let's say labda kipato zaidi, hiyo pia yani ni moja kati ya mafanikio, imenitoa sehemu moja kwenye maisha yangu na kunipeleka sehemu nyingine.
Ndio.
Kingine pia imenisaidia kujuana na watu, kuzidi kujuana na watu ndani ya nchi mpaka nje ya nchi. Hiyo pia ni moja ya mafanikio.
Kweli ya.
Yes. Kwa hivyo ni vitu vingi sana ambavyo imenisaidia.
Na upande wa changamoto, kama kazi zilivyo, changamoto kubwa ni zipi katika mambo ya industry ya filamu, uigizaji, tamthilia, unakuwaje?
Changamoto kubwa tuseme kwenye kupata hiyo nafasi mpaka kuwepo hapo ambapo mimi leo hii nipo.
Yeah.
Hiyo ndio ilikuwa changamoto kubwa, lakini zingine zote ni kawaida tu ambazo mtu unaweza kuziepuka. Ila kubwa ndio hiyo kupata ile nafasi, maana unajua wasanii ni wengi wanaofanya vizuri, yani sehemu ambayo nilikopo mimi wengi wangeweza kuwepo, yani walikuwa better hata zaidi yangu, lakini nashukuru Mungu. Yani hiyo kitu ndio naweza nikasema changamoto, kwa sababu safari niliyotokea mpaka nilipofikia ni jambo la kushukuru sana.
Ndio. Na kuna watu wengi kama unavyozungumza kwamba wako wasanii wengi, lakini kuna vijana wengi wa kike wa kiume wako sekondari, wako kwenye vyuo vya kujifunza kuigiza au hawajaenda bado shule, lakini ndoto yao ni kwamba wakiangalia Huba, wakikuona wewe, wakiangalia watu wengine, na mimi naweza kaenda siku moja nataka niigize pale. Unamshauri vipi, vitu gani vya kujiandaa kisaikolojia au vitu gani kujiandaa ili kuweza kuwa mafanikio katika industry hiyo?
Asikate tamaa, azidi kupambania kitu ambacho anaamini, anapenda. Kama hivyo anataka kuwa msanii, let's say labda mwigizaji, ajitume, awe na adabu, awe yani aamini kwa kile anachokifanya, then akubali kwamba chochote kinaweza kikatokea wakati wowote. Kwa hivyo anatakiwa awe na akili.
Okay. Na kwa kipindi ambacho umekuwepo katika industry hii ambayo ya kuigiza na mambo mengineyo, ni movie gani au tamthilia gani wewe binafsi ukiangalia pale unasema ilikuwa ni kazi kubwa sana kuvaa ule uhalisia? Kwa sababu kila moja kuna changamoto zake na uhalisia, lakini kuna moja sababu bwana, ile uhalisia ulikuwa yani ile character ilikuwa ni ngumu sana kuiact. Ilikuwa ni ipi?
Character ambayo ilikuwa kwenye hii tamthilia ambayo nipo sasa hivi, tuseme tuongelee Huba ambayo sasa hivi nipo na ndo ambayo iko hewani sasa hivi.
Yeah. Ndio.
Kusema kweli hakukuwa na sini tuseme labda ngumu ilinishinda sana, hapana, ila kuna baadhi ya sini kama kuna kile kipindi ambacho nilikuwa mjamzito, japo wengi walikuwa wanajua labda ni fake tu kwa sababu ni mchezo, labda nimeweka matumbo. Hapana, pale nilikuwa real, nilikuwa kweli na mimba. Kwa hivyo kuna baadhi ya vitu vilikuwa vinaniwia ugumu sana. Unajua pregnancy zinakuja na mood zake, sometimes natakiwa nifanye na yani inanibidi labda nilie, kuna scene inahitajika nilie, nionyeshe emotion na nini. Alafu kiangalia kipindi, yani wakati huo siko huko kabisa. Lakini nafanya, nitafanyaje, ndo kazi.
Yeah.
Yes, kuna vitu vingine, kuna baadhi ya scene natakiwa nigombane na mtu, kuna scene natakiwa nigombane na Tessa, sijui nigombane na Davy, niwe mtu wa kushauti, nifoke. Sasa ukiangalia tayari na mimba ishanichosha, kwa hiyo hiyo ndio scene ambazo zilikuwa ngumu kwa kipindi kile wakati na mimba.
Yeah. Na mfano ikitokea unaambiwa bwana, kuna hii scene ambayo unataka kumfokea au kumnyanyasa, kumtesa ni baba mkwe ambao ni mtu ambaye unajua huyu ni mzee, huo uhofi yetu unajua ni acting, lakini huwezi kuhofia kwamba hivi jamii watanichukuliaje kwenye hichi kipengele kwamba mimi ni mnoko kwa wazee, inakuwaje hapo?
Twende mfano mfupi kwa mimi na alikuwa mamangu Bi Mgeni.
Yaani maisha ambayo nilikuwa naishi na Bimgeni sio maisha ambayo naweza nikasema naishi na mzazi wangu, mamangu, hapana. Kwa sababu nilikuwa mtoto ambaye sisikii, sometimes simuheshimu mamangu, namjibu tu hivyo hivyo. Kiukweli nilikuwa nacheza kwa sababu tayari natakiwa kucheza hivyo, lakini in deep ilikuwa pia inani pain, kwa sababu unapata pia comments, hey wewe yani mbona una adabu kwa mamako? Yani nacheza hata pale location tunakaa wenyewe tunaongea, tunasema do I say hii scene bwana da, ila utafanya inabidi umsonye, utakiwa umsonye, umjibu ovyo, yani ile uvae husika hivyo.
Yeah. Na katika maisha ya kuigiza unazungumza kwamba tayari kuna kipindi ulikuwa na act kwa sini ilikuwa inabidi uonekane kama mjamzito, lakini na kweli ulikuwa ni mjamzito katika mazingira hayo. Kwa hiyo sasa hivi wewe ni mama, si ndio hivyo?
Yes. Ni mama wa mtoto mmoja, Kish.
Na watu wa follow page yake. Taja page yako kwanza, hatujazungumza page yako kwanza, page yako na page ya mtoto kwanza.
Okay, page yangu ya Instagram ni Kidoa Salum. Hivyo hivyo unaunganisha Kidoa Salum. Page ya mtoto wangu ni Princess Kish.
Au akija kwenye page yako wataona kuna ile nani link kwamba ya mtoto.
Yes, ukija kwenye page yangu pia utaona baadhi ya picha nimeposti nikiwa naye, utaona nimemtag.
Ilikuwaje kwaje ukachagua hilo jina? Kwa sababu sio jina tumezoea kama la kawaida kwa watu wengi. Tumeshazoea Mwanaidi, John na nini, majina ya kike mengi kwa Waislamu tunayafahamu.
Okay, kwa si niseme kitamaduni ya Kiafrika au si ni tamaduni zote tumezoea baba waga ndo anatoa jina la mtoto.
Ndio.
Basi baba yake akaamua kumpa jina la mama yake, kwa hiyo hilo ni jina la bibi yake upande wa babake.
Okay, hapo imekuwa rahisi watu kuelewa. Sasa hili jina ambalo tunakuja kulisikia sikia inakuwaje kuwaje hapa? Kwenye upande wa maisha sasa, kwa sababu wewe sio mtu wa kawaida, ni superstar. Na katika maisha ya kawaida ni kwamba unafanya mambo ya tamthilia, lakini una maisha yako binafsi. Unatenganisha vipi haya maisha mawili? Kipindi gani ni Kidoa, kipindi gani sio Kidoa? Yani wewe kama wewe.
Nakuwa Kidoa nikiwa huko kazini, nikiwa location nakuwa Tima, nakuwa Kidoa, nikiwa sehemu za public hivyo nakuwa Kidoa. Unajua kuna yale maisha ambayo naishi nyumbani na huko mtaani ni tofauti. Nikiwa nyumbani basi mimi ni Asha. Utakuja nyumbani utanikuta hata wigi sina, niko na mabutu yangu matatu, niko napika, naosha vyombo, nasafisha nyumba, hivyo ni maisha yangu kule nyumbani. Kwa hivyo hata mamangu siwezi nikamletea ukidoa.
Na uwezi kuweka makucha marefu nashindwa kuosha vyombo.
Yes. Kama unavyoniona. Yaani hivi ndivyo nilivyo nyumbani. Lakini nikirudi huku kazini basi mimi ni Kidoa, itanilazimu, unajua ile kuna ile kulinda status ya mtu. Siwezi nikatoka hapa nikaenda sehemu za public nikawa niko yani kama maisha kama niko nyumbani, hapana.
Na kuzungumzia swala zima la status, kuna wengine sasa inabidi wafeki maisha sasa, kama baadhi ya wasanii au masuperstar kwa hadhi. Wewe unaweza vipi kuishi japokuwa nafahamu kwamba ni Kidoa, lakini huwa hupretendi. Kuna ile kwamba ni too much fakeness, wewe huna ile pale. Kitu gani kimechokufanya wewe kwamba usiende katika hiyo level ya kuanza kila kitu ile mpaka kudanganya, yani ile too much mpaka mtu anaona kweli, alafu siku mbili tatu kuja kuambia bwana mbona sio kweli, unabaki unashindwa mpaka kuzungumza. Wewe una moderate yako iko wapi kwamba sawa mimi ni mkule, lakini kama vile ni mama sasa hivi na mtoto, huwa unajipanga vipi kwa ujumla hapo?
Yes. Kuna ni kweli tunaona pia kuna hata baadhi ya wasanii ambao tunawajua, tunakutana nao location, let's say tunakutana na msanii location labda ana kavits. Ukikutana naye sehemu za huko sasa za watu wengi na nini, utamwona hata kaazima hata hama la watu kaja nalo. Yaani unaona kabisa, lakini kwa mtu ambaye ananijua ananifahamu mimi, gari ambayo natumia location, gari ambayo ni ya kwangu, basi utaniona nayo popote. Siwezi kufake. Yani hivyo nitakuwepo hiyo mahali, nitakuwa mimi kama mimi, yani jinsi uwezo wangu ulivyo.
Kuzungumzia uwezo wako, nafahamu kabisa kwamba wewe hutegemei filamu na tamthilia pekee, ni mfanya biashara.
Yes.
Kwa mtu ambaye anataka kujua biashara gani unazofanya na kama page unayotumia kwenye biashara yako na unafanya mambo gani, unaweza kuzungumzia.
Okay, biashara ninayofanya nina makeup studio ambayo iko Sinza Mapambano. Hiyo ndo biashara yangu ya pembeni ambayo nafanya ukiachana na sanaa. Page yake ya Instagram ni kidoa_beauty empire, ndo jina ambalo nimeipatia hiyo studio yangu. Kwa hivyo ukiingia kwenye page yangu ya Kidoa Salum pia utaona.
Kuna moja nimeona pale video moja recently ulikuwa unamfanyia makeup sijui bibi harusi. Kwa hiyo na wewe mwenyewe unafanya makeup kwa wateja? Kama ndio, huwa kuna specific siku unakuwa pale ili mtu akisema mimi nataka niende pale nifanyiwe makeup na Kidoa, huwa kuna siku gani na siku gani, au unatangaza kwamba siku gani nakuwepo pale ili kama mtu specific akija aweze kufanya makeup na wewe?
Oh, okay. Yes, pale niko na makeup artist na lakini pia mimi mwenyewe pia ni makeup artist vile vile, umeona. Kuna kama wanavyosema, kuna baadhi ya wateja wakipiga simu, hello, manake kuna namba zangu pale kwenye bio ya hiyo Beauty Empire. Hello, nataka nije siku fulani labda kufanya makeup. Kuna mteja anachagua kabisa, lakini nataka nikija nifanyiwe na wewe. Kwa hiyo hivyo, lakini kama mteja mwingine, hello, nataka nije kufanya makeup, kama hiyo siku nitakuwa siko location, basi mimi mwenyewe nakuwa na shida pale.
Kwa hiyo mtu akiweka order kwamba nataka nifanyie na Kidoa, kuna special price au hakuna?
Hakuna.
Kwa sababu unaweza kwamba
Hakuna special price. Ndio maana nasema hata kama siku nikiwa siko location nashinda pale studio, na maana mteja akija, kama mteja akija namfanyia mimi mwenyewe, au kama wakiwa wengi ndo mwingine nachukua mimi, mwingine anamfanyia makeup artist wangu hivyo, lakini hakuna extra, ni bei ile ile.
okay. Unashauri vipi watu wengine ambao wanataka kuingia katika biashara kama ni ya makeup au ni biashara kwa ujumla kama mabinti, katika kuhakikisha kwamba anakuwa anafanya kazi moja anakuwa na kipato kingine? Ushauri wako ni upi katika watu wa namna ile pale, au watu wengine wanategemea tu kwamba mimi ni mfanyakazi nimemaliza maisha yangu?
Ni kitu kizuri kama mtu una hizo plan, ni kitu kizuri kwa sababu unaambiwa haba na haba hujaza kibaba. Utaokota huku shilingi 10, utakuja utaokota huku shilingi 100, maisha yanaenda, utakusanya kitakuwa kitu kimoja. Kwa hivyo ni kitu kizuri, nisiwakatishe tamaa. Karibuni kama unataka pia kuwa makeup artist, karibu, uwanja mkubwa, biashara yoyote mimi.
Haya, mtu wa mfano anataka kufungua makeup studio, lakini tunafahamu kwa zile biashara za zamani, unasikia kwenye WhatsApp, bwana biashara ya mayai ya Kwale yanalipa, na unataka kufuga Kwale, alafu unashangaa kumbe hayalipi. Mtu anataka kuongea ile uhalisia kwamba bwana hii biashara iko vipi. Je, mtu akija pale kwako akiomba, bwana hivi siri ya mafanikio yako ni ipi? Utaishia kusema bwana ni kumwomba Mungu tu, au unaambia bwana sawa, kuna lazima utangaze, lazima ufanye kitu hiki, utampa siri ya mafanikio ya kwako ni yapi katika industry ya makeup studios au inakuwaje?
Unajua kila mtu na bahati yake. Naweza nikasema biashara ya makeup ngumu kweli, kumbe ni ngumu kwa upande wangu. Maybe mimi labda sijafanyia promo vya kutosha, au labda makeup zangu sio nzuri, unaona. Kwa hivyo pengine huyo mtu anataka kufungua, pengine ni makeup artist mzuri zaidi yangu, ama atafanya promo za kutosha. Kwa hiyo siwezi nikasema kwamba changamoto zangu mimi nikampatia yeye, hapana. Kama anataka kufanya afanye. Kila mtu na changamoto zake. Mimi naweza nikaona hii ni changamoto kubwa, lakini kwake ikawa ni rahisi sana.
Okay. Umeshafanya katika industry miaka 8. Tukisema miaka 8 mingine ijayo, 5 mpaka 8 ijayo mingine, unatarajia kuwa katika level gani ya usanii?
Okay. Katika level ambazo nataka kuja kuwa, nataka nije kuwa moja kati ya ma producers. Sio tu nibaki kuajiliwa, kupigiwa simu, bwana Kidoa kuna tamthilia hapa tukio ufanye, no. Nataka sasa mimi ndo niwe mtu ambaye unajua kuna baadhi ya wasanii wengi wananifuata DM, Kidoa naomba unisaidie, unajua mimi ni msanii, naomba uniunganishe na nini na nini. Panapoweza naweza kuunganisha, lakini nataka sasa kesho na kesho kutwa isiwe tena Kidoa naomba unitafutie connection, no. Kidoa ni producer, okay, wewe ni msanii, karibu. Hivyo.
Okay. Na umesha kufanya movie au tamthilia na watu wa nje ya Tanzania?
Watu nje ya Tanzania, movie, tamthilia, hapana, bado.
Okay.
Ni moja ya malengo yako hayo au?
Yes, ni moja ya malengo yangu pia.
Okay.
Natamani nifanye tamthilia nje ya Tanzania, yani hivyo nizidi kufanya zaidi na zaidi.
Na katika kuangalia kuzidi kukua mbele zaidi, nafahamu kama una talent nyinginezo, obviously you are so funny. Umesha kufikiria kufanya comedy, kufanya mziki, kufanya vitu vinginevyo katika industry ya entertainment? Obviously unajua kucheza, ndio maana ulikuwa katika Nay wa Mitego wa Kadumba, tunafahamu hivyo. Je, unapanga kuendelea kufanya katika movie nani katika nyimbo za watu wengineo, au ni kwamba unataka kufanya planning katika nje ya sanaa hiyo? Kuna mambo mengine ya entertainment unayafikiria?
Kiukweli sijawahi kufikiria kuwa mwimbaji, bado sana sijafikiria. Na eti si uchekeshaji, mimi huko ndo kabisa, yani hata ndotoni sijawahi kuwaza.
Tutakuconnect na nani? Anaitwa Senga au nani? Yule si nani wale
Wakina Kipembe Sega
nabidi tuconnect nao. Ukae nao upate kozi moja.
wani train kwanza.
Yeah. Haya. Nikikupa fursa wewe kuniuliza maswali mimi, unaweza una maswali gani ya kuniuliza? Kwa sababu interview sio mimi kupiga maswali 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 maswali. Tunafahamiana muda mrefu. Haya, uliza maswali kwa EBM niweze kuyajibu maswali kama unayo.
Okay, EBM kama EBM, mimi nimekufahamu hivyo, nilikuwa modo wako na kutangazia nguo zako. Sasa kwanza imekuwaje EBM imeenda wapi?
Imefuria. Endelea kwanza, endelea.
Alafu EBM imeenda wapi? Alafu imekuwaje kutoka kwenye EBM mpaka kuja kuni interview mimi?
Yeah, ni kwamba mimi nilikuwa natoa nguo moja kwa moja kutoka Marekani. Tofauti na nguo kutoka China au Japani, hizi nchi zinginezo, usafirishaji ni rahisi. Kuna makampuni mengi sana ya kusafirisha kuleta mzigo, yani unaweza kutuma kwenye container au watu wanapeleka nini. Marekani bado biashara na Afrika na especially East Africa, West Africa wanafanya biashara nyingi, ni ngumu sana. Kwa hiyo huwezi kutuma mabegi mawili tu kwenye ndege, hawafanyi hivyo. Kwa hiyo ilikuwa inaingia gharama kubwa sana, either inabidi wewe mwenyewe upande ndege uweze kuja na mizigo, na kama ukitumia makampuni mengine sometimes yanatumia, inabidi wakusanye mizigo mingi, yanachukua muda mrefu sana. Kwa hiyo changamoto kubwa ilikuwa ya kwanza ilikuwa ni hiyo hapo katika transportation. Kwa katika mahesabu yangu tunapiga, nilijua kuna changamoto, lakini sikufikiria kitakuwa changamoto kubwa zaidi katika kipengele cha namna ile pale. Ukiwa na mtaji mkubwa inasaidia kwa sababu unaweza kuchukua container alafu ukaleta. Lakini sasa kama una mtaji kwa kama begi 10 mfano, huwezi kuweka kwenye container mabegi 10 ukayaleta. Kwa hiyo ile pale ikafanya istopishe upande wa EBM, upande wa uuzaji wa nguo, ikabidi ustopie katika mazingira ile pale. Lakini haina maana kwamba ita stop forever. Najikusanya, ukifika katika level ambayo unaweza kusema kwamba hata nusu ya container, kwamba unakuwa katika mazingira ya level kubwa, ni nzuri zaidi kwa sababu nguo zilikuwa ni za high quality na zilikuwa ni made in US clothing. Kwa hiyo zilikuwa ni so special katika mazingira hayo hapo. Kwa sasa hivi mambo mengineo katika kwa ajili ya kufanya kazi yangu ambayo nalipwa mshahara Marekani, huwa nafanya katika mazingira ya YouTube, na katika YouTube yangu nimefanya katika mazingira ya elimu zaidi. Kwa kama unavyokuhoji wewe ni kwamba watu wanataka kujiunga kuingia katika entertainment, au mzazi anaogopa bwana nikiingia kule wote wale watu ni fake. Ndio kama watu kama nyinyi wanasema no, sio fake, ni wewe unavyoamua. Unaweza kuwa fake hata kama ukiwa mwalimu au hata kama ukiwa mkulima, ni jinsi gani unavyoamua wewe kama wewe. Kwa hiyo sasa hivi ndio nafanya mambo ya namna hiyo hapo.
Okay.
Yeah. Haya, swali lingine.
Hivi hapo umenijibu yote mawili kwa wakati mmoja?
Nimeshajibu yote mawili.
Oh.
Kwa nini imekuwa sasa hivi nimekuja kuinterview? Ni kwa sababu lengo kubwa nataka kutoa elimu. Hakuna sasa hivi hakuna YouTube nyingi especially katika Afrika na hasa Tanzania ambazo zinamhoji mtu kama kielimu. Wengi tukikuhoji ni kashfa. Bwana inakuwaje? Yani kwamba mpaka hata msanii au mtu mwingine anaogopa kufanyiwa interview. Unamhoji, kwa nini umhoji Diamond uweze kumuuliza maswali ya kashfa? Kwa hiyo umuulize bwana, hivi kutaka kuandika wimbo unaandikaje? Ukifanya kutaka kufanya wimbo feature na Davido, tips ni zipi? Kwa hiyo tunahoji watu katika education way ili hata mtu anaweza kujifunza kitu fulani. Sio kwamba kila ukimwona tu msanii, jana umekula na Wema, imekuwaje kuwaje mpaka ukala na inahusu nini? Si marafiki. Unaona? Kwa kuna vitu vya namna. Kwa hiyo mimi YouTube yangu kwa cheo mingine ni kwamba kuwa na ile Ile free zone ambayo watu wanaweza kujifunza vitu fulani kielimu, kuona muinterview mtu katika maswali ambayo yuko comfortable kuyajibu na sio maswali kwa niaba ya kutafutia tu views kwenye YouTube au kwenye Instagram, no, kwa niaba ya kumuelimisha mtu kwa kiasi cha namna ile pale. Nipo tayari nipate views 5 lakini mtu ameelimika kuliko kupata views nyingi kwa kudestroy jina lako ili mimi nipate views. Siwezi kufanya hivyo.
Yeah, ni vizuri.
Yeah. Umeshapanga kuwa YouTuber au bado? Eti.
Eh? Na nimefikiria.
Haya, swali lingine. Mimi naendelea kuyajibu tu.
Ah, mimi sina maswali mengi, ni hayo tu mawili.
Kwanza mimi nashukuru sana Kidoa kwa kuchukua muda wako kuja hapa na kuweza kufanya interview hii na kuwa rafiki kwa muda mrefu. Nashukuru sana. Mungu azidi kukubariki. Hapa na pale tulikuwa tunakuja tunakutana hivi tunafanya interview, watu wanazidi kujifunza mambo mengine hayo hapo.
Amina. Yes.
Okay, taja jina la akaunti yako kwa mara ya mwisho kwenye Instagram na kwenye ya biashara yako ili watu waweze kuweza kukufuatilia.
Okay. Instagram account yangu inaitwa Kidoa Salum. Kidoa Salum. Hivyo.
Yeah.
Then jina la biashara yangu, account ya biashara yangu ni Kidoa_Beauty Empire.
Asante sana Kidoa, ubarikiwe.
Asante.